Of course nowadays since zimeanza rumors kuhusiana na Paula kwamba ni mjamzito and all that, tumeona clips zikionyesha tumbo lake and something like that. Maneno yamekuwa ni mengi kuhusiana na Paula kuwa mjamzito, lakini kwa upande wake bado hajaika wazi au kuposti tumbo lake kuthibitisha kwamba yo, I'm really pregnant and something like that. Sijui unanielewa. So hii ni picha yake ya muda mrefu, kwa sababu tunafahamu picha zake nyingi hivi karibuni zimekuwa ni picha za selfie tu au zile challenge za kule TikTok na vitu vingine kama hivi. So leo kupitia katika akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja ameposti hizi picha ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, wakiwa sehemu kama beach fulani hivi ambapo unaliendesha hilo. I don't know how is it called, nili pikipiki nili nini hilo. Yes, hilo hilo ambalo unaliona hapo kwenye screen yako. So amekuwa akiliendesha hilo. Then hii video ya mwisho ndo hiyo hapa ambayo inamuonesha Kajala yupo kama analiendesha, and then nyuma yuko Paula ambaye ndo anaendeshwa na mama yake. Then kwenye upande wa caption pale Kajala akaandika hivi: I don't accept anything that does not sit well with me. I want sex bibi kwenye 1 na 2. Yani akaandika kwamba hawezi kukubali kitu chochote ambacho hakikai sawa na yeye, yani hawezi kabisa kukubali. Lakini pia akamaliza kwa kujiandika kwamba yeye ni sex bibi kwenye 1 na 2. Tunafahamu if it's true kwamba Paula of course ni mjamzito, very soon anaenda kuwa bibi. Tunafahamu sasa hivi Kajala na miaka 40 if I'm not mistaken, 40 au 40 na kitu hivi. So ye bado ni bibi, lakini pia ukimwangalia bibi huyu she is so sexy, ndio maana amekuwa akijiita sexy bibi kwenye 1 na 2. Nikasema anyways, let me read the comments kujua watu wanazungumza nini after this post. Kuna watu kibao ambao wamekuja kucomment hapa, akiwemo mtu mzima Juma Lokole, lakini pia tumemwona Lamata ambaye ni mtu wa karibu na Kajala. So huyu mwingine kaandika bibi yuko hivi, huyu mjukuu atakuwaje? Akamweka emoji ya kucheka akasema Tanzania wanawake wana mke mmoja tu ambaye ni Kajala Masanja. Mwingine anasema nani mwingine amerudia hii clip kuhakikisha anaona tumbo la Paula. Mwingine alikuja akacomment akaandika like za bibi zikwepe hapa tafadhali. Mwingine alikuja akacomment akaandika bibi we ushazeeka, maliza uzee vizuri, sio kujibinua binua huko kama ngadu. Sijui unanielewa. So hizo zimekuwa ni baadhi ya comments, lakini I want to know something yes, kuhusiana na sexy bibi. As what you see Kajala, she's so sexy. Like ukimwambia mtu kwamba Kajala she's 40, wengine bado wanakuwa wanakataa, like she's not look like 40, she look like 35 hivi hapa katikati. So unamzungumziaje kuhusiana na hii sexy bibi, muonekano wa Kajala, na hivyo very soon anakuja kuwa bibi? What do you wish, kitu gani kibadilike katika maisha ya Kajala? By the way, I know it's hard kubadilisha maisha ya mtu, lakini as hivyo kama anaelekea kuwa bibi, ni kitu gani ambacho ungependa kibadilike kwa upande wa Kajala? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha, na hii ni B Plus Trend.